Karibuni tena katika somo letu la asubuhi kutoka katika kitabu cha Maisha Yangu Leo. Mimi ni Michel Msiba kutoka True Education Restored Ministry. Mei 14. Mwanga wa jua. Kweli nuru ni tamu, tena ni jambo la kupendeza macho kutazama jua. Mhubiri 11 mstari wa 7. Ni wachache wanaotambua kuwa ili kufaidi afya na uchangamfu sharti wawe na fursa ya kupata mwanga wa jua, hewa safi na mazoezi ya mwili. Tunawasikitikia watoto wadogo ambao wanafungiwa ndani wakati nje upo mwanga mzuri wa jua. Wavalishe watoto wako vizuri, kisha waruhusu waende nje wafanye mazoezi ya mwili katika hewa safi, waishi wakifurahia afya na furaha. Majani ya mimea yaliyopauka na kusinyaa sababu ya baridi kali, msimu wa uchipuaji hubadilika ghafla na kuwa kijani kibichi baada ya kupata kwa siku chache miale ya afya na uhai kutoka kwa jua. Nenda nje kwenye nuru na joto la jua na ufaidi pamoja na mimea nguvu ya jua iletayo uzima na uponyaji. Pasiwepo chumba chochote kilicho maalumu walalapo watu kisichokuwa na mbaraka wa mwanga wa jua, ambao ni zawadi ya kimbingu itolewayo bure na kwa wanadamu. Mungu alipouumba ulimwengu wetu na giza nene lilikuwa limevifunika vilindi vya maji, alisema, na iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Je, tufunge nyumba zetu na kuzinyima nuru ambayo Bwana alishatamka kuwa ni njema? Iwapo unataka nyumbani kwako kuwe kuzuri kwenye mvuto wa uhai, ruhusu kuingie hewa safi na mwanga wa jua. Nuru ya jua yaweza kupausha zulia lako, ila watoto wako watakuwa na mashavu yenye afya. Iwapo upo uwepo wa Mungu na roho wa upendo inatawala nyumbani, pawepo hewa safi na nuru ya jua, basi nyumba yako itakuwa mbingu ndogo. Mazoezi na wingi wa hewa safi na mwanga wa jua ni baraka ambayo mbingu zimetupatia bure, vitatupatia uhai na nguvu. Mungu akubariki unapotafakari somo hili jema na kuzingatia kanuni za afya ambazo Bwana Mungu aliyetuumba ametupatia, nawe upate fursa ya mwanga wa jua ndani kwako na katika mwili na ngozi zako, ili upate afya na nguvu. Na kusihi upate kusubscribe katika channel yetu ya True Education Ministry ili uweze kupata masomo mengine kama haya. Mungu awabariki.